Leo kwenye uzinduzi wa sehemu mpya kabisa ambayo Shishi ameweza kuzindua, tuko na mume wa Zuena. Mimi napenda nikuite hivyo, sio mume wa Shishi, maana wewe umemuoa Zuena.
Bana niambie ndugu yangu. Nimemuoa Zuena kwa kweli.
Hongera bwana kwa kitu kipya ambacho umeamua kuja nacho, ni kitu kikubwa sana. Watu wengi wanazungumza mengi kuhusiana na uwekezaji kwa sababu ni eneo ambalo liko tofauti na maeneo mengine sana. Hongereni kwa hilo.
Asante sana. Unajua Shishi ni mtu wa decoration kidogo pia naye. Kwa hiyo ramani yote imetoka katika kichwa chake. Kwa hiyo tuko vizuri alhamdulillah. Kwa sababu unajua maeneo haya ni ya government. Kwa hiyo unapoenda kuomba maana yake wao wanaweza wakakwambia tunalo hili na hili, unataka lipi? Au wakwambia mimi tafuta, ukiona kuna eneo liko wazi njoo tuulize tukwambie kama ni letu tukupe. Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo katika kutafuta unakutana na hapa, unaenda kuambia letu hili. Wanakupa.
Kuna watu wamezungumza vitu vingi sana baada ya kuona Shilole amefanya kitu kikubwa kama hichi, wakasema huyu ni mwanamke wa shoka. Una lipi la kumwelezea Zuena? Tumtoe sasa kwenye ushilole, tumzungumzie hapa, tunamzungumzia Zuena ni mwanamke wa aina gani?
Mimi yani katika maisha yangu tangu nikae na Zuena, nilichojifunza kikubwa ni kwamba yani neno haiwezekani kwake yeye alipo. Kwamba bwana kitu hakiwezekani alipo. Kwa hiyo yani yule ni mpambanaji haswa. Yani hakati tamaa. Yani maana halisi ya never give up ni Zuena. Never give up.
Kuna watu watajiuliza maswali mengi, unakaa na mtu ambaye ana mawazo mapana kibiashara. Je, hakuna ushawishi wowote ambao anakuvutia ama anakushawishi na wewe kusonga kwenye kazi yako ya ufotografa?
Of course mipango ipo na ananipa mawazo makubwa, na soon as possible nitakualika ndugu yangu, nitakuwa nami nazindua office kubwa zaidi ya ile ambayo niko nayo, kulingana pia na mawazo yake na nini. Kwa hiyo tutafanya vitu vikubwa zaidi. Nadhani mwaka huu inshallah nitakualika.
Nini unakipenda kwa Zuena kati ya muziki wake pamoja na mapishi yake?
Mapishi yake napenda zaidi. Mambo ya kula, mimi napenda sana pilau. Kwa hiyo naweza nikamsumbua akanipigia pilau hata saa 7 za usiku. Ananipigia. Mimi pilau bwana noma. Akaamka usiku mimi nataka pilau. Na kwa hiyo akatoka kaenda akapika. Na kwa sababu naye kupika anapenda. Basi mambo yanakuwa line.
Shishi ameonekana sasa hivi amelowea kwenye biashara hii ya chakula na kwenye muziki, kama kaupa time kidogo, unahisi nafasi ambayo anayo bado ipo?
Of course mimi naona nafasi yake ipo kwa sababu unajua Shishi hata muziki wake ulikuwa ni muziki wa kitofauti kidogo. Mimi nahisi nafasi yake ipo, na mara zote hata anapokaa kimya muda mrefu akiachia nyimbo huwaga pia zinapata hata viewers wengi YouTube wapi. Kwa hiyo bado watu waendelea kumwangalia. Nadhani mara mwisho alitoa nyimbo na Jay Melody ile. Mpaka sasa hizi viewers ni wengi YouTube na pia hata kwenye sehemu mbalimbali inapigwa. Na ni muda mrefu mpaka sasa hizi. Muda sio mrefu nadhani pia mwaka huu anaweza pia akaachia nyimbo hata 2 3 mwaka huu. Yeah.
Ni kiasi gani ambacho kimetumika hapa kwa rafu tu budget ambayo wewe unayo kichwani?
Roughly siwezi kuwa nayo lakini si chini ya milioni 80.
Si chini ya milioni imetumika hapa.
80.
Na imetoka mfukoni mwake au kuna sehemu mliweza kuwazima?
Imetoka mfukoni mwake, sasa ataenda kuwazima wapi? Nani atakuwazima milioni 80?
Mtu mkubwa yule mnaweza mkawa ameenda sehemu kukopa
Labda ukope benki. Hamna, no. Shishi hapendi kukopa. Umeona hata juzi imetoka mikopo ya wasanii. Ulimuona? Na ni mimi nimwambia kakope, mbona watu wameenda wamechukua hela? Wanakopa afu mikopo yao ni rahisi kuchukua na kurudisha. Nimwambia kakope. Mimi sikopi. Mimi sitaki kukopa. Katika maisha yangu naogopa madeni. Shishi hakopagi hata kitu kimoja, hata umwambieje akubali kukopa.
na hajawahi kukopa
Hajawahi kukopa Shishi. Nakwambia sio kama naongea na namsifia. Shishi hajawahi kukopa hela benki hivyo. Kwa marafiki inawezekana sometime nimechukua milioni 2 sawa. Lakini sio ule mkopo umeingia kiprofessional kabisa, hataki. Kwamba sijui weka bondi, kitambulisho chako cha taifa, serikali sio ya mtaa. Unajua kuna ile mikopo ina miprocess ile. Unaenda kuchukua milioni 80 100. Hataki.
hata siku moja.
Hata siku moja.
Bwana, mimi nishukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Shukrani. Asante.